Tunaona Bwana Ruto anataka kuleta nchi pamoja, anataka kuzungumza na Mheshimiwa Raila Odinga, alafu ile mdogo wake anamkemea, anamwambia hautazungumza nao. Sasa tunataka kujua ni nani rais kati ya hawa watu wawili, sababu kwa historia ya Kenya, hata ingawa Bwana Ruto alikuwa anagombana na Uhuru, haijawahi kufikia kiwango hiyo ambayo anasema kwa umma, kwa naambia Wakenya kwamba haitafanyika. Tungetaka kujua ni nani rais. Tungetaka kumwambia Gachagua pia, punguza vile unazungumza, punguza hiyo ukali yako, sababu haikusaidii na isaidii nchi ya Kenya. Kenya sio yako, Kenya ni ya wananchi wote. Jamii ya Wakikuyu umewagawanya, mnawatoa kazi wale ambao mnasema ni wa Uhuru, na ni jamii moja tu. Mnafanya Kenya ikuwe ya watu wachache ambayo mnasema ni limited company ama limited liability company ambayo iko na shareholders. Ningemwomba tu tafadhali punguza hiyo kugamba kwako, sababu tumekuwa nchi ya kuchekelewa na nchi zingine. Kwa historia ya nchi hii tunashindwa kulipa mishahara. Kama kweli mlikuwa kwa watu ambao mna angalia maslahi ya Kenya, mungejiuzulu siku ile mlishindwa kulipa watu mishahara. Na hata mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Raila kwamba hivi karibuni wewe ndio utaitwa kuokoa hawa watu State House, kwa sababu ni wakati muda gani watu wataumia hivi? Watoto hawako shule sababu hakuna pesa ya kuwasomesha, hata HELB haina pesa kwa watoto wa university, watoto wa secondary hawako mashule, watoto wote ambao walikuwa wanategemea usaidizi wa serikali hawako shule. So ningetaka kumwambia Bwana Gachagua, tafadhali enda polepole, sababu hivi karibuni itafika wakati ambapo mtaita Mheshimiwa Raila kuja kuokoa kwa hiyo maofisi zenu.